Tumwelekezee Mungu mioyo na sauti zetu, tukimtolea masifu, shukrani na maombi yetu.
Tutaitikia, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Kuliombea kanisa. Tunaliombea kanisa letu, Baba Mtakatifu Francisco, askofu wetu mkuu Yuda Tadeus Ruwaichi, maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Musomba, mapadri wote, watawa, makatekista na waumini wote, ili waimarike katika imani na kuwa ishara ya Kristu ulimwenguni pote. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kuliombea taifa letu. Ee Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya jamii nzima ya Tanzania. Leo tunapotimiza miaka 61 ya uhuru wa taifa hili, tunaombea watu wake wote, Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, viongozi wote wa serikali, vyama na asasi za kiraia. Hekima, umoja na amani ziwe ni ngao zetu na kutufikisha katika kulijenga taifa moja na lenye imani thabiti kwako, taifa lenye mshikamano na uelewano, na pia taifa lenye kupigania na kuhifadhi utu wa wanadamu katika kweli yako. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa ajili shukrani kwa malezi ya seminari. Tunakushukuru Mungu kwa fursa unayotupatia ya malezi ya seminarini. Tunakushukuru kwa zawadi ya mapadri, wazazi na walezi na wengine wote ambao walihusika katika malezi yetu. Hakika tumetambua kwamba imekuwa ni nafsi adhimu iliyotujengea kiutu, kiimani, kijamii na kiroho. Tunakuomba utujalie kuziadhimisha daima tunu njema tulizozichota kipindi chote cha malezi na kuwa shukrani yetu ya kudumu kwako, wewe uliye mpaji wetu. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Shukrani kwa kazi na familia. Tunakushukuru Mungu wetu kwa kutujalia kukutumikia kupitia shughuli mbalimbali za kijamii. Tunakuomba kupitia malezi na makuzi tuliyoyapata katika vitalu vya kipadre tuweze kukutumikia vema, kuyatafuta mapenzi yako, na hivyo tuweze kufanyika kuwa nuru na chumvi ya kueneza na kuangaza na kustawisha ukweli wako kwa watu wako wote. Pia tunakushukuru kwa kutujalia zawadi ya familia. Kwa mfano wa familia ya Nazareti, tunaziombea familia zetu ziwe kioo na mfano wa kanisa la nyumbani. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kuomba baraka ya Mungu. E Mungu Mwenyezi, unaendelea kututuma kila wakati na mahali popote. Sisi tu watumishi wako na tupo tayari kwa ajili ya utume wako. Tunakuomba baraka zako katika kila tunalolifanya kwa jina lako, na utuimarishe katika imani kusudi tuwe daima chombo cha kueneza sifa zako, na kwa kazi zetu hizo mwanadamu apate kukujua wewe na kuokoka. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kuwaombea wanaokabiliana na changamoto mbalimbali. Tunawaombea wenzetu wote ambao tulikuwa nao katika safari moja ya malezi seminarini na sasa wanakabiliana na changamoto mbalimbali. Wapo walioasi na kuiacha njia yako, wapo walegevu kiimani, wako wanaopotoshwa na ulimwengu huu, na pia wapo wenye changamoto za kiafya na kimalezi. Mkono wako wenye nguvu ukawaguse na kumwangaza Roho Mtakatifu awaangaze na kuitambua tena njia hii ya kweli, warejee na kukutumikia. Wagonjwa wetu wayapokee maumivu yao katika imani kuu na kuwa na utayari wa kuelewa na kuyakubali mapenzi yako, e Bwana.
Omba utusikie.
Kuwaombea ndugu zetu marehemu.
Tunawaombea ndugu zetu marehemu wote, kwa namna ya pekee mapadre na walezi mbalimbali waliotulea, waseminari wenzetu, wenza na watoto wao, wazazi wetu, ndugu, jamaa na marafiki zetu wote. Tunakuomba uwajalie pumziko la milele mbinguni. E Bwana.
Twakuomba utusikie. E Mungu, makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize kwa wema sala zetu kwa mastahili ya Kristo Bwana wetu.